Mashalove ambaye ni
Mama Mrs. Mose Iyobo.
Mrs. Mose Iyobo. Mimi Mose Iyobo namheshimu sana.
Kwanza unaamini Mose Iyobo anaweza kutoa milioni 120 na zaidi kumnunulia gari Mashalove?
Ah, hicho kitu siamini. Siamini. Yaani sio kwamba siamini Mose Iyobo hawezi kuwa na milioni 100. I believe. Sababu jamani mpambanaji, tunaona kazi zake, tunaona anafanya kazi na Diamond Platnumz. So, maana yake ni kwamba ni mtu ambaye akiamua kuwa na uwezo wa milioni 100 ni kitu ambacho kinawezekana, na amefanya kazi na Diamond kwa miaka mingi sana, na wote tunaona watu wengi wanaofanya kazi na Diamond Platnumz wanafanikiwa maisha. So mimi sina tatizo wala sina mashaka na uwezo wa Mose Iyobo kumiliki hiyo pesa, lakini Mose Iyobo hawezi kumnunulia mwanamke gari la milioni 100 plus, hawezi. Sio milioni 100. Mose Iyobo hawezi kuwa na roho ya kujisacrifice kumnunulia mwanamke gari ya milioni 30.
30 Yaani huna tatizo kwamba milioni 100 anaweza akawa anazimiliki anazo.
Hawezi Mose Iyobo. Sina tatizo.
Lakini kuitoa milioni 30.
Lakini kuitoa milioni 30, milioni 100 kumnunulia mwanamke Mashalove, ah, we subutu.
Milioni 100 na zaidi.
Ah, subutu. Mose Iyobo mmetuchapa. Mmetupiga na kitu kizito. Alafu hiyo inaweza kuwa kweli AI, maana nasikia watu wanaskani. Mimi na mwanangu mmoja hivi.
Kumbe umeona story watu wanasema bwana siku hizi kadi ya original zile ile QR code ukiiskani inakupeleka kwenye website ya TRA na nini.
QR code hizi ukiskani inakupeleka ndio.
Sasa ile wanasema ukiskani vitu.
Wanaskani hawaoni kitu, wanakuambia error, error, error. Kila ukiskani inakwambia error. Sasa Mose Iyobo na Mashalove mmenasa pabaya. Yaani mmenasa pabaya. Maana watu wakiskani hakuna kinachoendelea. Hii ni aibu ya taifa. Hii ni aibu ya taifa. Ni aibu kubwa sana. Wao walijua watu hawataskani, walijua kwa sababu wametengeneza na AI. Unajua AI nayo siku hizi inaharibu sana. Wajua kwa sababu AI unaweza ukamwambia nifutie jina la Meya Shabani hilo, weka jina la Mose Iyobo. Weka jina la Mashalove. AI inakuwekea, na ukiangalia hivi huoni kasoro, unaona fresh kabisa.
Tofauti ya
Sasa watoto hawa Gen Z hawa watoto 2000 hawa wamekuwa watundu sana. Wao wanazama zaidi, ngoja tuskani. Wewe umetumia nani ujanja wa AI, si tunaskani. Sasa AI haiwezi kurekebisha scan. Ah, wewe subutu.
Inaitwa
AI kuskani haiwezi kurekebisha scan. Hey.
kwa Mose bwana pale katupiga.
Ah, Mose ametupiga. Ana hicho kiburi cha kumnunulia mwanamke gari la milioni 100.
Mashallah.
Mose Iyobo huna hicho kiburi cha kutoa milioni 100 umnunulie mwanamke Mashalove. Huna hicho kiburi. Hana hicho kiburi.
Jeuri hana.
Ah, hana hiyo jeuri hana. Hapana. Ah, hiyo milioni 100 anaweza kapata. Hataki kukopa kwa Diamond sana pata. Ba Diamond nipe milioni 100 bana, utanikata taratibu taratibu. Anapewa. Lakini kiburi cha kuchukua milioni 100 awe subutu. Huyo Diamond mwenyewe afanye. Huyo Harmonize mwenyewe afanye.
Diamond mwenyewe kumnunulia mwanamke gari milioni 100 hawezi.
Ah, hafanyi.
Hayo. Sio kwamba hela hana, hela anayo, lakini
Huyo sio kwamba hela hana, ila hafanyi. Huyo Harmonize mwenyewe anapenda, lakini hafanyi. Huyo Rayvanny mwenyewe mwanamke wake anatumia gari gani? Yaani ukitaka kujua angalia mastaa wote wanawake zao wanatumia magari gani, ndio utajua Mose Iyobo katuchapa. Yaani wewe Mose Iyobo, wewe una roho ya kujitoa kama Harmonize kuliko Rayvanny, kuliko Diamond mwenyewe.
kuliko Rayvanny mwenyewe.
Wewe subutu. Wewe unafikiri Diamond saizi ana date na wangapi? Au kasha date na wangapi? Mwanamke gani umeona kamnunulia gari la milioni 100 plus? Mwanamke gani Diamond kamnunulia gari la milioni 100 plus?
Hapo Mose hatuache.
Ah, Mose tuache hapo. Umetupiga na kitu kizito.
Hivi tunaongea mengi ndugu yangu, tumalizie swali la mwisho kwa upande wangu. Mara nyingi nimeona mara kadhaa ukiwa unazungumza na kupanda kwenye mitandao yako ya kijamii na story mbalimbali ambazo zinamhusu ndugu yetu bwana Chief Goodlove.
Ndio.
Moja kati ya comments ambazo nakutana nazo sana ni kwamba jamaa tokea aondoke Tanzania ni kama zile vurugu zake na heka heka zimedrop sana, yani kwamba ni bora tu arudi zake Bongo kuliko kukaa kule. Wewe ni mtu ambaye unafuatilia vitu kwenye mitandao, unaona hatua za kila mtu ambaye yuko public. Ni kweli unaungana na wanaosema kwamba Chief Goodlove baada ya kuhamishia maisha ya Uganda na Kenya kuna namna amepungua, yani amepunguza ile speed ambayo tulikuwa tunamuona kwenye mitandao, zile heka heka zake?
Huo ni ukweli ambao uko wazi. Chifu tangu amehamia Kenya na kuhamishia shughuli zake Kenya, kuna namna fulani nguvu ya kwenye mitandao ya kijamii sio ile ambayo mimi nisitumie lugha ya kupungua, sababu nguvu bado anayo, lakini kuna namna ambavyo hatuoni vile ambavyo Sawa na vile ambavyo walikuwepo Tanzania. Unajua, ukweli usiopingika ni kwamba Tanzania ni kitovu cha kila kitu, especially Bongo. Yani ukitaka kutrend kirahisi lazima uwe Bongo. Ukitaka kushika mitandao ya kijamii na kushika vitu vingi sana, hizi media online na nini na vitu mbalimbali, lazima uwe Bongo. Unaweza kufanya ukiwa uko mbali, lakini itakupa wakati mgumu sana, itakupa changamoto nyingi sana, sababu kuna vitu vingine vinahitaji wewe uwepo. Hicho ndo ambacho nahisi kinamkosti tajiri bilionea Chief Goodlive. Lakini mimi sikubaliani na wale watu wanaosema kwamba Chief Goodlive amefilisika. Hapana. Kufilisika hajafilisika, kwa sababu tumeona nguvu aliyoweka kwa huyu msanii wake mpya, tuliona nguvu aliyoweka kwa yule msanii wa kiume ambaye sasa hivi hafanyi naye kazi, tuliona. So mtu ambaye amefilisika sio rahisi kufanya fujo zote hizo. Nadhani Chifu Tanzania inampenda. Chifu Bongo inampenda zaidi kuliko Kenya au Uganda na kwingine kukutamani. Sikia sasa hivi mpaka Kongo anaenda, anachimba madini huko dhahabu. So nimwambie pamoja na kwamba anatafuta hela kwenye migodi huko Kongo, Uganda ufugaji wa mambo ya ng'ombe, Kenya ndo hivyo biashara zake zingine, lakini nimwambie asisahau kuja Tanzania. Asisahau kuwa anatembelea Tanzania mara kwa mara. Na Kenya tu Tanzania ni mwendo wa kunusa tu, yani ni pua na mdomo. Kwa hiyo mimi ni msii Chifu. Ukiona watu wanasema hivyo ujue kuna kitu wamekimisi kwa Chifu. Ukiona watu wanasema hivyo basi ujue watu wanampenda Chifu. Ndio maana unaona wanasema. Kwa mtu ambaye hawampendi wasingesema, wasingezungumza, wangemwacha tu. Umeelewa? Kwani kuna mastaa wangapi wamepotea kwenye game, lakini watu hawawazungumzii. Kwa nini Chifu watu? Nadhani kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba watu wamemisi Chifu. Yaani zile vurugu za mitandaoni za Chifu watu wamezimisi. Watu wamemisi kuona msafara wa magari ya Chief Goodlive yakikatiza Dar es Salaam, Tanzania, Bongo hapa. Watu wamemisi zile vurugu za Chifu. Sasa ni upendo pia ambao nauona kwa Watanzania ambao wameumisi kutoka kwa Chifu. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakiona ambacho mpaka watu wengi wanaongea, Chifu akiwa hapa Bongo anawaokotesha watu wengi. Na watu wengi sana wananufaika na uwepo wa Chifu. Imagine kuna watu wangapi ambao walikuwa wanapata fedha, iwe ni misaada, iwe ni kazi kwa ajili ya promotion na vitu vingine mbalimbali, iwe ni kusaidia. Tulikuwa tunaona anaenda anagawa vyakula na nini, anagawa misaada kwa wajane na vitu kama hivyo. So watu wamemisi hivyo vitu kwa Chifu. Sio kwamba hawampendi Chifu. Kuna vitu wamevimisi kwa Chifu ambavyo Chifu alikuwa anavifanya akiwa Bongo, sasa hivi hawezi kuvifanya. Bana Chifu, rudi ama njoo huo unatembea Bongo. Watu wamemisi ile support yako kwa jamii, sababu Chifu ni mtu ambaye anasupport sana jamii. So watu wamemisi ile support yake kwa jamii, na ndio maana watu wanaongea. I'm sure 100% kama Chifu atakuwa anatembelea mara moja moja, watu watafurahi. Watanzania wanampenda Chifu. Mambo mengine ni mbwembwe tu, lakini mimi nimefanya research ya kutosha, Watanzania wanampenda Chifu. Sababu mimi kuna kipindi nilikuwa namponda Chifu sana kwenye mtandao wangu, nadhani wewe ni shuhuda. Lakini watu walikuwa wananiambia wivu wa maendeleo huo. Sasa hawa Tanzania wanataka nini? Mbona ukiwasikiliza kama hawamtaki Chifu, lakini ukimponda Chifu wanakujia juu, wewe unaimponda Chifu kwamba una wivu wa maendeleo. Kwa hiyo all in all what I can see ni kwamba watu wamemisi Chifu, watu wamemisi support ya Chifu, watu wamemisi zile vurugu za mjini za Chifu. Chifu ana vurugu sana, watu wamemisi kuziona. Sio kwamba kule Kenya hazifanyi, lakini Watanzania wamemisi, wamezizoea. Yo, so Chifu Tanzania wamekumisi ba. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.